Tunalala nawe, namuka nawe, natembea nawe.
Karibu sana mtazamaji kwa channel yako hapa Constable Kenya TV. Make sure na subscribe na share ndio wa kwanza kutazama video zetu zingine. Na maaskari ambao walikuwa wako against ile order ya shoot to kill, basi tunaona wameanza kushikwa polepole. Kuna Afande Deno ambaye kuwa kwa maandamano ambaye alishikwa akaachiliwa, na kuna mwingine ambaye tuliweka video yake hapa nyuma ambaye ndio huyo hapa, naye pia ameshikwa hivi sasa. Hiyo ndio taarifa ambayo imetufikia. Naam, pia kuna viongozi kadhaa ambao walikashifu vikali matamshi ya Murkomen ambaye ni waziri wa usalama nchini Kenya. Basi walisema ya kuwa kauli ambayo ilitoka kwake basi si kauli nzuri na hafai kuongea hivyo kama kiongozi, na yeye ni lawyer mzima, na kusema ya kuwa basi mwananchi yote ambaye atakaribia police station akaweze kupigwa risasi, hiyo itakuwa si sawa kabisa na haifai kutoka kwa kiongozi kama yule. Na pia polisi wenyewe pia wakajitokeza wakasema kuwa hiyo kitu kama hiyo hatuwezi kufanya na tutakuwa tunashoot madada zetu, mandugu zetu, wazee wetu ambao wa Kenya walijitokeza sana na kuongea sana kuhusiana na swala hilo, kusema ya kuwa huyu jamaa basi hafai kabisa na hata inafaa kutolewa kama waziri wa usalama. Na upande wa Tanzania pia nao walikuwa na kashifu vikali maandamano ya Kenya na kusema ya kuwa tunachoma nchi yetu ya wenyewe ambao sisi tunajifanya wasomi, lakini hivi sasa basi tunaichoma sisi wenyewe na maandamano sio suluhisho. Lakini pande wao pia nao wameanza kulalamika kuhusiana na uongozi wa Samia Suluhu na kusema ya kuwa no reform no election. Naam, kusema ya kuwa kama hakuna ile kamati ya kusimamia upigaji kura ile inayotakikana, basi wao hawatapiga kura, ambao mtindo huu ulianza na Tundu Lissu, ambaye Tundu Lissu tunajua ni mwenye kile chama cha Chadema, ambao Watanzania wamesema kuwa basi no reform no election sio mambo ya Chadema. Ilianza na Chadema, lakini wao sio mambo ya Chadema, wao wanataka haki ikaweze kufanyika, kura zikaweze kuwa kwa za haki na amani, lakini si mambo ya kuwa wao wanafuata Chadema. Na CCM basi tunajua inaongozwa na Samia Suluhu, lakini ilianza na Rais Kikwete mwenye alikuwa rais mstaafu Kikwete. Na kuna wengine ambao wamekashifu vikali zile zawadi ambazo waheshimiwa wa huko wanazitoa kama vile baiskeli ambazo tuliziona. Kuna post ambayo nilipost, kuna video ambayo nilipost hapo nyuma. Baiskeli zimeanza kupeanwa kwa madiwani tofauti tofauti nchini Tanzania, na pia wengine walikuwa wanasema wamepeana mashati. Na kuna video hapo nimekuwekea, make sure unatizama video hizo. Halafu kabla hujamaliza kutizama basi naomba ukaweze ku subscribe ndio ukaweze kuwa kwanza kutizama video zetu zingine, na pale kwa comment section ukaweze kuweka comment kuhusiana na uongozi mzima na uongozi mzima wa Kenya na Tanzania na vile ambavyo mambo yanaenda hivi sasa. Watu wanakanyagiwa pande za Tanzania, inasemekana ukiongea kuhusiana na CCM ama ukiongea kuhusiana na rais basi wewe unapotezwa. Swala hilo ni sawa na lile la pande za Kenya ambao watu wanakuwa abducted, pande hiyo wanakuwa abducted na huku pia watu wanakuwa abducted. Make sure pale kwa comment section una comment kuhusiana na swala hili, na usisahau kusubscribe ndio ukaweze kwa kwanza kutazama video zetu zingine.
Viongozi wangu wa Tanzania, mmekuja na vitisho vingi sana kuhusiana na kampeni ambayo inaendelea mitandaoni. Vitisho vyenu mnavileta kwetu kwa mwamvuli kwamba nyie mnataka kulinda amani, kwa mwamvuli kwamba nyie ni wazalendo, na wengine mmediriki kusema kwamba nyie hamna sehemu pa kwenda, wazazi wenu na watoto wenu wako hapa, hamna pa kukimbilia. Kwa hiyo mnataka kuonyesha kwamba mna uchungu na hii nchi. Kimsingi sisi tunawafahamu vizuri sana raia wenu, tunafahamu mpaka posho, mishahara, magari mnaotembelea, maslahi ambayo nyie mnayapata ukilinganisha na sisi. Kwa tunakijua fika ambacho nyie mnakipigania, tunakijua. Kwa kusema hivyo, naomba msitutishe. Tuacheni sisi tupiganie tunachoamini, wala tusingiliane. Na nyie piganieni mnachokitaka. Maana nyie si mnapigania maslahi yenu, piganieni, si hatuwaingilii huko. Na sisi tuacheni, msitutishe. Msitutishe. Tuacheni sisi tupiganie tunachokiamini, na nyie piganieni ambacho mnakiamini. Chingine, kampeni ya No Reforms No Election sio ya Chadema kama ambavyo nyie mnaiona. Hii kampeni imeanzia Chadema, lakini Kwa sasa inamilikiwa na wananchi wanaotaka mabadiliko ya hii nchi. In fact, kwa mfano mimi hata kadi ya Chadema sina, wala kadi ya CCM sina, lakini naibeba hii no reforms no election kwa sababu ya maslahi ya taifa langu. Ipite Chadema, ipite CCM, mimi is not my business. Nachotaka mimi ni uongozi mzuri ambao utaitoa nchi hapa tulipokwama kutupeleka mbele. Huu ndo uzalendo. Huo mnaonyesha nyie ni uzalendo wa wapi? Mnajifanya wazalendo, kumbe lengo lenu nyie ni kulinda matumbo yenu. In fact, tunawajua vizuri, tunajua mpaka watoto wenu wanakosoma, tuna data zenu. Msitutishe, msitutishe. Sisi tuacheni. Kama nyie mmeshindwa kutusemea, tumeamua kuongea sisi wenyewe, basi tuacheni, msitutishe, msitunyamazishe, msitunyamazishe kabisa. Na kuna watu wanatengeneza content za ajabu ajabu, wanajifanya kwamba oh, sijui ukicomment nini na kukamata, sijui utafanya hivi utakamatwa, sijui tunatishana. Msitutishe. Kama kufa wote tutakufa, lakini msitutishe.
Ndugu zangu wa Tanzania, leo nataka kuzungumza kuhusu haya mambo yanayoendelea katika hii nchi. Nikiwa kama kijana wa Kitanzania, nimezaliwa Tanzania, nimekulia Tanzania, napoona mambo maovu yanaendelea ndani ya nchi yangu, na mimi kijana nipo tena, kijana wa kiume kabisa, kamwe kwangu mimi siwezi kukubali, siwezi kufumba macho nikayaacha akapita watu ndugu zangu wakaendelea kuuawa, siwezi kukubali. Kama wewe ni kijana ama mwanaume uliyekamilika, unayaona haya yanayotendeka katika hii nchi, watu wanalia, watu wanaumizwa, watu wanakufa, ati hutaki kusema kwa sababu hayakuhusu, basi wewe ni mwanamke usiyejijua. Unaweza ukawa kweli una sehemu za siri za kiume, unavaa suruali unaonekana mwanaume, lakini wewe ni mwanamke usiyejijua. Kwa nini? Kwa nini nakwambia hivyo? Na mimi leo na mention sana vijana hususan wa kiume. Kwa sababu gani? Hii nchi imekuwa na vijana wa hovyo sana, wasioweza hata kutoa neno moja kwa ajili ya jamii zao, wasioweza hata kusema na mimi ngoja nifanye hiki kwa ajili ya nchi yangu. Wapo tu kama wadudu. Ukimuuliza wewe na mbuzi una tofauti gani, hajui. Hana chochote, hajui chochote. Hata kesho akifa akiambiwa wewe ulifanyia nchi yako kitu gani, hajui. Yupo yupo tu, mbele hayupo, nyuma hayupo. Nazungumza na wewe kijana, hususan wa kiume. Kama kweli wewe ni mwanamume, umepewa maadili yote, umefundwa kuwa mwanamume, amka sasa, amka sasa brother. Hii nchi yetu sote, even if you live in bad life, you have a bad life, lakini bado una sababu ya kusimama kutetea even uhai wa ndugu zako, na sio tu ndugu zako. Unajua kesho yako itakuwaje. Kama hao wataweza kufanya vitu viovu kwa watu wengine, vipi wewe? Wewe utakuwa salama? Hauwezi kuwa salama. Sasa kama unajitambua, amka sasa. Utaogopa kufa, lakini kufa utakufa, nakwambia. Na hata kama hawatakuua hao wanaouaua watu, utakufa na malaria. Kijana yoyote wa kiume lazima ujue nini unachokifanya. Wewe ndio mtetezi, wewe ndio taifa la leo. Taifa la leo hata huwezi kuzungumza chochote. Si uolewe basi tujue unapika huko ndani, kama huwezi hata kuzungumza pindi watu wanapokuwa wanaibiwa, wananyanyaswa, wanauliwa, pindi mtu atakaposema ukweli. Nchi gani hii? Hatukuzoea nchi kama hii. Sisi nchi yetu ilikuwa ya amani. Na actually mmekubali demokrasia, mkubali watu kuwa na mawazo tofauti na yenu. Na actually wanasema ukweli. Ukiacha masuala ya maendeleo na mambo mengine ambayo yameifanya Tanzania kuwa hivi leo, bado mnatuua. Tukisema ukweli mnatuua. Haiwezekani. I'm telling you, nyinyi vijana, nyinyi Nyinyi vijana ambao mna shobo, kisa ukipewa tu t-shirt la kijana unakuwa na shobo, nyoko nyoko nyoko, mtakufa mmetoa macho, mtakufa mnalia. Huwezi kufanya kitu kama hicho, kushoboka kwa mtu ambaye anaumiza watu afu unashoboka. Anakupa nini huyo? Anakupa nini? Anakupa nini? Be a man, be you. Kwani usiposhoboka uishi? Nchi si yetu sote. Kila mtu, na hasa nyinyi wasanii, nyinyi pumbavu kabisa nyinyi. Mnaburutwa tu kama mimbuzi fulani hivi, bila kujua wale ambao wanawasupport ndio wanaumizwa huko mtaani, ndio hao hao wanawasupport, wananunua nyimbo zenu, wanakupeni show, mkienda kufanya show hapo wale wanaofanya wanakupeni hiyo love, mkajiona nanyi mastar. Lakini inapofika swala kama hili, hao supporters wenu ambao wanawafanyeni muishi maisha mazuri, nyinyi mnaenda kusapoti mabeberu, washenzi wanaua watu. Hii mwanzo hii ndio video ya kwanza kabisa kuitengeneza katika maisha yangu, lakini haijaisha mpaka iishe. Nitarudi tena.
Hii nchi sio ya baba yako, hii nchi sio ya bibi yako, hii nchi sio ya babu yako. Hii nchi ni ya kwetu sote. Sijui umenielewa? Ya kwetu sote, na hakuna aliye juu ya sheria. Wewe hauko juu ya sheria. Kwa wewe ni nani? Wewe ni nani? Upo kwa ajili ya kutetea maovu? Tukisema ukweli eti tunatukana. Wewe heshimuni watu. Hujafa hujaumbika na malipo ni hapa hapa. Vitisho tumechoka na hatutaki kuvisikia. Usimtishe mtu ambaye humlishi wala humvishi. Unamtisha nini? Wewe unamtisha nini? Unamlisha, unajua anakula vipi? Unajua hata hiyo hela yenyewe anapata vipi? Hadi unamtisha.
Rais Samia, haya matukio yanayoendelea nchini Tanzania yanazidi kukuchafua, sawa, ukiwa kama mwenyekiti wa chama cha CCM, ukiwa kama rais wa Tanzania, sawa, na ukiwa kama mgombea wa uchaguzi wa kesho kutwa. Umeelewa? Hii kesi ya Tundu Lissu pia ndio inakuharibu kabisa, inakuzidi kukusambaratisha, inazidi kukupotezea mvuto, sawa eh? Kwa hiyo mimi nachoweza kukusihi, sawa, achana na hii kesi ya Tundu Lissu kwa sababu kila siku inazidi kuleta, sawa, taharuki mpya ambazo wewe zinakufanya ushuke, Tundu Lissu anapanda, unaonekana kama unamuonea Tundu Lissu, sawa eh? Tundu Lissu anaonekana kama ni victim, although anachokipambania Tundu Lissu ndio vitu ambavyo wananchi wanavitaka. Umeona? Kwa wewe haukai katika position nzuri ukizingatia kwamba unaelekea katika uchaguzi, sawa? Kwa hiyo wewe unazidi kumhype, yani unavyoendelea kuishikilia hii kesi, sawa? Yani ni kama vile mkono huu ushike kamba kwa nguvu, umeelewa? Unaumia. Kwa hiyo kumbe what you have to do ni kuachia. Umeelewa vizuri? So achana na hii kesi ya Tundu Lissu, inazidi kukuchafua, kukuchafua, kukuchafua kama. Na nikwambia kitu kimoja, usije ukashangaa kesho kutwa hawa watu wako wa CCM wakasema, mgombea wetu wa kuwakilisha chama cha CCM sasa tunaona kama amepoteza mvuto, amekuwa na sanction nyingi huko duniani, kwenye nchi nyingine wameweza kumchukia, watu wanamuongelea vibaya, nchi za majirani wanamuongelea vibaya, wananchi hawapendi. Umeelewa vizuri? Kwa hiyo tunaona kama haizi kushinda. Kwa hiyo mimi labda fulani, sawa, naona nichukue fomu, na ukizingatia sikupata nafasi ya kuchukua fomu kugombea. Kwa hiyo kama kushindwa, hebu tuchukue tena fomu tuingie, turudi tena kikao cha CCM. Usije ukashangaa mwezi wa 6 wa 7 watu wakasimama, au ambao unawategemea. Umeelewa vizuri? Kwa hiyo kuwa makini, kuwa makini. Ninaona kama unasahau, sijui washauri wako wanakusaidia vipi. Natamani ningekuwaga na namba yako, ingekuwa nakutumia message moja kwa moja, unakupigia simu na unakaa usiku saa 8 tunaongea we kama dakika zetu 20, kuna vitu na kwa mama hapa sawa, hapa mnaboronga, hapa eka hivi, hapa usifanye. Umeelewa vizuri eh? So nitaka tu nikwambie kwa leo kwa hiko kesi ya Tundu Lissu inazidi kukuchafua. Kuna watu wako wengine sasa huenda labda watu wanafanya tu kwa sababu mfano kama mimi na kesi na wewe, kesi kwa sababu yako. Kesho tarehe 26 mwezi wa 5, kesho Jumatatu naenda tena mahakamani. Ni watu wako tu, mtu katoka huko kanipa kesi, lakini mbona mimi sisimami kusema huyu Samia kanipa kesi gani? Huyu mama simpendi, huyu mama huenda labda ni wewe kweli umehusika, lakini huenda pia haujahusika. Umeelewa? Mtu tu ana act on your behalf. Kwa hiyo hata haya matukio yanayotokea, watu wanazidi kukuchukia kwa sababu hauonekani ukiguswa, Wala kufuatilia, na hata taarifa zinazotoka hauonekani ukizifanyia yani ile final. Umeelewa eh? Unasema tu "Oh, nataka nipate ripoti", mwisho wa siku hamna ripoti inayokuja, Sativa hamna ripoti yoyote, mzee Kibao hamna chochote. Kwa hiyo mamangu, kwa
Tunalala nawe, namuka nawe, natembea nawe.